As a diva, you understand, there's a lot of things to do mimi kama mimi na kuendelea kusign deals mbalimbali. So I'm not planning, si plan kabisa kuendelea kuwa naye kwenye maisha. Na kila chenye mwanzo huwa kinakuwaga na mwisho.
Naomba basi tu
Hapo la kumalizia kiongozi.
dakika moja, msisahau hapa, ila alijibu wakati wa uzinduzi wa season 2 ya Dosari. Naomba basi swali moja la mwisho ili tuweze kuendelea na mambo mengine. Wewe mshikaji umeuliza mengi sana, tumekupendelea sana. Ngoja ajibu nani kwanza.
Yes, na swali kwa Traveler. Tunamjua ni director wa muziki, mara nyingi tunamfahamu kule, lakini sasa hivi kahamia kwenye masuala ya movie, ya kushoot mambo ya series na nini. Labda mimi nataka kufahamu tu kwake yeye biashara imehamia huko sana, huku ndo kuna pesa nyingi kuliko muziki mzee wangu, labda tueleze, kwa sababu najua watu wengi watauliza inakuwaje Traveler kahamia huko.
Okay.
Alafu lingine nitamalizia kwa Diva.
Sawa.
Yeah.
Nafahamika kama ni video director bora Tanzania. Kampuni ya Kwetu Studio wamiliki ni mimi na kaka yangu Fred. Sisi ni wamiliki wa Kwetu Studio na ni kaka yangu wa tumbo moja. Yeye amefanya kazi kubwa sana kwenye movie na tamthilia, lakini tulikuwa tunafanya naye pia kwenye music video, yeye akaona akae upande huo. So tunafanya kusapotiana, umeona. Na kwa bahati nzuri ilivyokuja wazo la Dosari, tukasema tunataka vitu vyenye ubora wa kimataifa na tunajulikana, tumeshafanya nchi nyingi video. Kwa hiyo tuna uwezo wa kuleta ile radha ya kimataifa ikaja kwetu, kwa sababu challenge kubwa ya hizi tamthilia na movie za Tanzania ni kwenye ubora. Hiyo ndio challenge kubwa. Kwa hiyo tukasema tuna uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo sijahamia kwenye series na movie, mimi ninafanya kote kote kila siku. Sema tu kwenye mziki, mziki unajitangaza zaidi. Umeona kila siku ina play kila time, wasanii wengi wa mziki wanaposti, wako na director na nini. Kwa hiyo ndo maana imekaa hivyo, lakini mi nafanya movie, nafanya series, nafanya documentary, nafanya kila kitu.
Kimaslahi vipi? Umefanya kote kwenye muziki na kwenye movie, sio?
Yeah.
Labda kimaslahi imekaaje? Wapi panalipa zaidi?
Kote kunalipa as long as umeshika kamera, kote kunalipa, lakini kwenye upande wa series tunasema tunakuza tasnia, kwa sababu tasnia yetu ilikuwa imestack kidogo. Kwa sasa hivi tunaikuza, na uzuri sasa tumepata partner mzuri ambaye ni DSTV. Kitendo cha yeye kutuingiza kwenye boma, kutualika tuwe kwenye boma, maana yake tunafanya extra. Umeona? So kama umeshaanza kuitazama Dosari, angalia ubora wa Dosari, angalia picha yake, angalia character, wana uwezo mkubwa wa waigizaji, lakini pia tunasema msimu huu vitu ni vingi zaidi. Yes. Kwa
Okay, sawa. Mimi swali langu la mwisho kwa Diva, kwa sababu uliruhusu nafasi ya kuuliza nje ya hiki kinachoendelea, basi mimi naomba niulize nje kidogo. Diva, wewe ni mtangazaji na licha ya kuwa mwigizaji, lakini karakta yako kubwa au identity yako ni mtangazaji, si ndio? Kwa lazima tupate swali moja kwenye utangazaji. Sasa hivi kuna trend ya Crown Media na niliona umezungumzia kwenye interview kwamba Alikiba alikutafuta kwamba uende kwenye media yake, na we know kwamba wewe na Alikiba hamko sawa since huko mlivyozungumzana zungumzana hamkuwahi kuwa sawa. Mimi nataka kujua imekuwaje, nini kinaendelea kati yako na Alikiba, na je, mmemaliza mambo yenu na unaenda Crown kutoka Wasafi akiweka hela?
Hela zao kama ulivyoona Mwijaku alizungumzia kuna transfer fee, kuna vitu vingine vingi, including kupewa magari. Lakini tayari mimi pia na management yangu ya Wasafi tulikuwa na vitu vingi vizuri zaidi, vikubwa zaidi kwa ajili ya kuendelea kubakia Wasafi. So I'm not planning kwenda Crown Media, bado mimi nipo Wasafi na nitakuwepo for a very long time pale, ndo kwanza ndo tunaanza Wasafi. Na vile vile I'm very satisfied with the amount ambao wao wananipatia and the way they wanna treat as a brand. You know, Diamond has been my friend for ages, same as Ali. I'm happy for Ali kuwa na Crown Media, na mi na yeye hatuna matatizo. Kipindi kile ilikuwa ni like a day, ilikuwa siku moja tu tulivutana, but hatuna matatizo. I love Ali, I adore Ali.
And tunamkaribisha kwenye ulimwengu wa media hasa za utangazaji kama hivi, lakini kwenda Crown no, bado niko Wasafi.
Ila mlizungumza,
Kuna ofa.
alikucheka
Kuna ofa ya.
au hakufika level yako
No, not really, lakini unajua ni wanasema ni maamuzi binafsi.
wewe unapenda hela.
Sana.
Sasa yeye hakufika kwenye level unaitaka ya hela.
Siwezi kakataa. Kuna kupenda hela na kuna being loyal. Yeah. So niliamua kuwa being loyal kwa mtu ambaye aliamini tena kwamba naweza kufanya kwa sababu niliacha. You understand? Yeah.
Tunafahamu wewe na Alikiba ulikuwa na urafiki mkubwa zaidi kuliko Diamond. Diamond ilianza baada ya kufanya kazi kwako. Kwa hiyo it means
Tulikuwa na urafiki mkubwa na Diamond first.
Alikiba.
Na nikafanya naye wimbo wa Piga Simu. And then Alikiba aka rise up to the fame again. Nikafanya naye kazi tena kama mimi ninavyosema napenda hela. You understand? And later nikarudi tena kwa Diamond. So sasa hivi we good both kwa sababu wote tuko katika kulijenga taifa la Tanzania na kulijenga boma. You understand? Yeah.
Mimi nipo kwa DSTV, swali langu kwa DSTV.
Bana, ila mwisho sasa, maana twende tukapate na muda wa kuandika sasa.
La mwisho kwa sababu hili ni boma na ni boma kubwa sana, na boma limeunganisha wasanii wengi, na sasa hivi unaleta watu wengine kuja kuliongezea boma nguvu.
Ndio.
Nimeona Diva anaingia kwenye boma, kwa maana anaenda kwenye dosari pale, lakini pia mume wake naye yupo ndani ya boma.
Jua kali.
Kama DSTV, hamjaona kwamba ni fursa sasa kumleta mume wa Diva kwenye boma la dosari ili kuja kuinogesha, kwa sababu inaonekana watu wengi wanafuatilia maisha yao ambayo walikuwa yanaishi wanayapenda, wakija kuwaona kwenye dosari kwa pamoja itakuja kuwa moto zaidi.
Okay, kwa mtazamo wa haraka haraka ni kitu kizuri, na kuna baadhi ya nchi ambazo zimeendelea, series ambazo zina run kwenye platform moja, huwa kuna wakati wanaingiza cast wa kutoka upande huu na kwenda upande huu, lakini hayo sio maelekezo ya sisi kama platform. Hiyo ni kazi ya madirector, ni kazi ya watu ambao wanatengeneza hiyo storyline kuona kama ni kitu ambacho kinawezekana. Mfano, ukiniuliza mimi sasa nimetoka nje kwenye kazi yangu, hilo jambo ni zuri? Of course ni zuri, litasisimua. Sasa madirector wanataka, ina make sense, siwezi kuingilia kwenye kazi yao.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza katika kengele ngaranganja tayari.